Anasema atachangia 100,000. Takbir! Takbir!
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Adam Juma, lakini jina maarufu ni Sheikh Mrangi Masjidi Nuru BENACO. Ni siku ya kuchinja, na kwa sababu ya kumtukuza, ya kuitukuza siku hii aliyofanya Nabii Allah Ibrahim wakati alipokuwa akihitaji kumchinja mwanaye Ismail, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaona jambo hili binadamu hachinjwi, ndipo alipotuma malaika Jibrilu akamletea mnyama kutoka au kutoka peponi akamchinja binadamu. Kwa maanisha hii inaonyesha kwamba binadamu hachinjwi wala haliwi. Kwa hiyo sisi nasi tumechinja na tumeshiriki vyema na tumeweza kualikana Waislamu na sio kwa Waislamu, tukakaa pamoja tukasherekea sikukuu ya Idi Udhuhia kwa pamoja kwa upendo na ushirikiano, na hata mheshimiwa diwani alikuwepo na hata Waromani wengine walikuwepo, kuonyesha dini ya Kiislamu inavyotukuza ujamii, inavyotukuza upendo na ushirikiano. Sisi hatuna ubaguzi, ili mradi sisi wote ni binadamu, ni wana wa Adam, tumeumbwa pamoja na siku lazima tuishi pamoja. Kwa hiyo sikukuu hii ya Eid al-Fitr ni siku ya Eid al-Udhuhia ni siku ambayo imetuonyesha adhimu Nabii Allah Ibrahim, baba wa imani, shujaa wa imani, ambako aliweza kutoa mali zake zote na kila kitu, ndipo akafanywa, wakamfanyia istihzai watu wa kipindi hicho, wakamwambia huyu ametoa sadaka zake, mali zake kwa ajili ya Mungu, ni kwa sababu hana mtoto. Ndipo alizungumza kama maneno akasema kwamba hata ningekuwa na mtoto ningemchinja. Basi faarafa, akajua kwamba ndoto ilipokuwa inamwijia mara tatu, akajua kwamba ndoto hii ni kweli. Ndipo alipotimiza, akamuomba Mwenyezi Mungu, akachukua mwanae Ismail mpaka viwanja vya Mina. Alipofika pale akamwambia, mwanangu Ismail, mimi nataka nikuchinje. Mwanae Ismail akamwambia, baba yangu, kama ni amri ya Mwenyezi Mungu, ifal, fanya amri, tekeleza amri ya Mungu. Kweli alitekeleza, na ndipo alikuja Ibilisi kumshawishi Nabii Allah Ibrahim, anamwambia hivi, kwa ndoto tu unataka kuchinja mwanae Ismail? Basi Nabii Allah Ibrahim alipuuzilia mbali ule ushawishi wa Ibilisi, ndipo alipokimbia kwa mwanae Ismail akamwambia, baba yako anataka kukuchinja kwa ajili ya ndoto. Ismail naye akampuuzia, akaona asimfuate mtu huyo. Ndipo alipokimbia kwa bibi Ajira ambaye ni mamake na Ismail, kwamba mme wako anataka kuchinja mwanae Ismail kwa ajili ya ndoto. Lakini Ajira naye akasema, kama ni amri ya Mungu, mme wangu ni muamini, ni mwenye imani. Kwa hiyo kama ni ndoto isiyo ndoto, lakini naamini mume wangu anachosema ni kweli, basi mimi nasema amchinje tu kwa ajili ya Allah. Ibrahimu ndipo alipotekeleza, Ibilisi akakosa nguvu. Hii inamaanisha nini? Kitu kidhamiria kukitoa kwa ajili ya Mungu, usishawishike tena, hata kama ni pesa unaitoa sadaka, itoe kwa ajili ya Mungu. Hata kama ni kwenda kutoa zaka, itoe kwa ajili ya Mungu. Hata kama ni kwenda kuhiji Maka, toa hiyo pesa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hatutaweza kukwama, lakini kama tutakuwa tunashawishika, basi tutakuwa hatuna mpendi Mungu wala hatuna hofu ya Mungu. Haya, ujumbe wangu ni huo kwamba kwa Waislamu na sio kwa Waislamu, Idi ya leo tumeipokea vizuri na wasio kwa Waislamu wamepokea vizuri, kwa sababu tumeshiriki wote kwa pamoja na tumekula chakula kwa pamoja na tumeshiriki kwa amani. Na hata nchi yetu, mama wetu Samia Hassan Suluhu, yeye anatutaka nchi yetu iwe na amani, mshikamano, upendo, na sisi ndicho tunachoenzi. Nchi ikiwa na amani, basi itakuwa na furaha. Nchi ikiwa na amani, basi itakuwa na maendeleo. Na sisi tunaenzi kwamba tutakuwa na amani na upendo na mshikamano. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.